Naitwa Agnes Mwaifuge, ni mganga mkuu wa halmashauri ya wilaya ya Karagwe. Sisi kama wilaya tumejiandaa kwa ajili ya kampeni ya chanjo ya polio kwa watoto wa chini ya miaka 8 ambayo itafanyika mkoa wetu wa Kagera, lakini wilaya ya Karagwe. Kampeni hii inatarajia kuanza tarehe 21 mpaka tarehe 24 kwa watoto wote. Kwa hiyo kama wilaya tunaendelea na maandalizi, tumeshirikisha wadau mbalimbali ambao tunafanya nao kazi, wananchi wa kawaida, mashirika na viongozi wa dini, serikali, chama, wote tunashukuru sana kwa ushirikiano ambao wanatupa. Lakini pia tumeendelea kutoa matangazo kwenye redio za kijamii ambazo tunazo. Ndio endelea kuwasihi sana wananchi. Kampeni hii itakuwa ya nyumba kwa nyumba, lakini tunawasihi sana watoto wote ambao wako chini ya miaka 8, kila mzazi ahakikishe mtoto wake amepata chanjo ya polio ili kuweza kuwakinga na hatari ya kupata maambukizi ya ugonjwa wa polio ambao unaleta madhara makubwa sana kwa watoto. Lakini pia katika kampeni hii tunaishukuru sana serikali, especially Wizara ya Afya, kwa kuona umuhimu wa wahudumu wa afya kwa ngazi ya jamii, ambao wilayani kwetu kwa sasa tuna wahudumu zaidi ya 1000, lakini wahudumu 700 na point wameweza kupata mafunzo na waendelea kupata mafunzo jinsi ya kutoa huduma za afya kwenye jamii, kuibua vitu mbalimbali, kuibua watoro wa chanjo. Lakini pia wahudumu hawa tutawatumia sana kwenye hili zoezi la utoaji wa matone ya polio kwa watoto. Kwa hiyo tunaishukuru sana serikali kwa kuliona hili na tutategemea hakuna mtoto ambaye tutamwacha bila kupata chanjo.
Kwa majina mimi naitwa Anna Jackson, ni mwezeshaji katika mafunzo haya ya wahudumu wa afya ngazi ya jamii. Tunashukuru tumeanza mafunzo haya toka Jumatatu tukiwa na wahudumu wa afya ngazi ya jamii takriban 95 katika ukumbi huu. Wamejifunza mengi mpaka leo siku ya tatu. Wamejifunza majukumu yao wakiwa katika jamii, ambayo ni mojawapo ya kujua ramani ya makazi yao katika kijiji. Wamejifunza namna gani kuchukua takwimu ya watu na mali zao wanazoishi, na wamejifunza namna gani kuhamasisha hususa katika swala zima la chanjo na kujua mahitaji na matatizo ya jamii. Mafunzo yamewasaidia katika kujua nini katika familia cha kwenda kufanya katika jamii. Wamejifunza ni namna gani kwenda kutembelea familia na kujua mahitaji ya kila familia, kila kaya na kila na jamii kwa ujumla. Vile vile yamewasaidia sana katika swala la kutambua ni nini wahudumie jamii hususa katika watoto walio chini ya miaka 5 katika swala zima la chanjo, na wamefurahia kujua majukumu yao yanayowataka wafanye kutekeleza wajibu wao wakiwa katika jamii, katika kuhudumia jamii. Wamejifunza mengi hususa katika chanjo. Wameelewa nini maana ya chanjo na chanjo ambazo zinatakiwa kutolewa ambazo zitaenda kuwasaidia jamii kuepukana na magonjwa ya mlipuko, kuepukana na magonjwa nyemelezi ya watoto, na wameweza kuelewa na wanaweza kutekeleza jukumu hili watakapoelekea vijijini. Vile vile wamejifunza namna gani ya kwenda kuhamasisha jamii katika masuala mbalimbali, hususa katika kujua mahitaji ya jamii na kujua matatizo namna gani wayatatue. Na wamejifunza namna gani kumsaidia mama anapokuwa mjamzito katika kumsaidia kuwahi kituo cha kutolea huduma, na namna gani wamsaidie kama mtu ameshindwa kwenda kupata huduma za afya, na waweze kumsaidia katika kuandika referral na katika mambo mengi ambayo wanaweza kuisaidia jamii. Mafunzo haya kwao ni nguzo kubwa katika jamii, kwa sababu watendaji wakuu katika jamii ni wao, na wameyafurahia kwa sababu yataenda kuwapanua zaidi katika jamii na namna gani jamii waisaidie katika kukuza na kudhibiti ubora na ustawi wa jamii katika jamii inayowazunguka. Wito wangu kwa jamii ni kuwapa ushirikiano hawa wahudumu wa afya ngazi ya jamii, kwa maana wakiwa peke yao hawatafanya, lakini wakiwa na ushirikiano kati Ya mtoa huduma na wao jamii itawasaidia elimu hii kuipeleka kwa uharaka na kuelewa kwa uharaka jamii, na jamii kuondokana na miundo dume au miundo ambayo haiko katika msingi. Na wakileta ushirikiano, jamii zitaelimika na jamii zitapata manufaa sana kwa kuwatumia hawa wahudumu wa afya ngazi ya jamii.
Kwa jina naitwa Yusufu Mohamed Amani, natokea kijiji Mtukula, kata Mtukula. Nimekuja kwa ajili ya kuhudhuria mafunzo ya mtoa huduma kwa jamii, na hivyo nichukue fursa hii kuishukuru serikali kwa ujumla, hasa hususani rais wetu ambaye amekaa na kufikiria pamoja na huduma za jamii kuona kwamba zinaweza zikafika kwenye jamii na zikasaidia, kwa sababu pengine elimu ilikuwa ni ndogo, lakini hivi sasa elimu imeenda kutapakaa, maana wahudumu wamejifunza ipaswavyo na wameelimishwa juu ya kusambaza chanjo. Hivyo na matumaini wananchi watuamini na sisi tuko tayari kuwahudumia, maana wametuchagua wakituamini, pia watuamini na pale takapokwenda kutoa hii huduma.